Kilio changu kama mwanamke nasema hivi.
Kuna wahuni walitumwa. Mimi kwa majina naitwa Patrick Asenga, ni diwani mstaafu wa kata ya Tabata. Kwenye chama kile nilikuwa mwenyekiti wa wilaya, lakini pia nilikuwa mweka hazina wa kanda. Maana yake nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa baraza kuu. Lakini kuwa na vyeo vyote hivi, kama hatushiriki uchaguzi, tuwaachie CCM wapite bila kupingwa, kwangu mimi havina maana yoyote. Na ndio maana niko hapa Chaumma. Na kuna watu wanasema hiki chama ni chama kidogo. Mimi nawaambia hapo Kenya mwaka juzi kuna chama kiliundwa kikawa na miaka miwili na kimeshinda serikali na ndio kinaongoza serikali ya Kenya. Kwa hiyo Chaumma, ndugu zangu wa Bariadi, tukijipanga sawa sawa na kwa mikakati tuliyokuja nayo, mwezi Oktoba mtamuondoa huyu injinia mnamwita nani hapa ambaye ni mbunge? Chundo, tupa kule. Nenda kwenye madiwani, tupa kule. Maliza na mama yao hapo juu, tupa kule. Sawa sawa. Tunapozungumza kuhusu mabadiliko, naomba tusikilizane. Tunapozungumza kuhusu mabadiliko ya taifa hili, ni lazima tuhakikishe tunamalizana na CCM kuanzia pale juu mpaka hapa chini. Hatuwezi kwenda na mchanganyiko wa aina yoyote kwa sababu tutapoteza. Niwaombe ndugu zangu, tumejipanga vizuri. Kwa sababu ya muda tutakuja siku nyingine kuja kuongea na nyie sawa sawa. Lakini naomba nizungumze jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye mikutano yetu ya jana Serengeti na kwingineko, kuna wahuni walitumwa wakaja kwa ajili ya kutafuta mazingira ya kuzomea. Natoa onyo, kama wapo kwenye mkutano huu wajitambue wakifanya mchezo wa jana. Na wahuni wanadhaminiwa na boya mmoja wa Arusha ambaye hana cheo chochote kwenye chama kile. Tunatoa onyo kwenye mikutano yetu hii na inayokuja, ole wake aibuke huyo. Polisi mpo, lakini jana mlikuwepo, mlishindwa kuwakamata hao wahuni. Leo hatutaki kuona biashara hizo na siku zijazo. Tunataka muiachie Chaumma ipambane na Chama cha Mapinduzi. Msiingilie mchezo, tuachieni kati yetu sisi na Chama cha Mapinduzi. Hatuko hapa kutania, hatuogopi uchaguzi. Mazingira yaliyonifanya nikatangazwa kuwa diwani wa Tabata mwaka 2015, tutatumia mazingira hayo mwaka huu 2025, na tutachukua halmashauri, tutachukua wabunge na tutampumzisha Samia arudi kwao kule Zanzibar. Tunasema apumzike kwa sababu tulieni watu wa Bariadi, najua mnalaani na mnamlaani huyu mama kweli kweli. Na sisi Chaumma tunaungana na nyewe kumlaani kwa sababu amekabidhiwa nchi yenye rasilimali za kutosha, nchi yenye madini, nchi yenye gesi, nchi yenye milima, nchi yenye wanyama, nchi yenye ardhi nzuri, lakini Watanzania bado ni masikini wa kutupwa. CCM hatuwezi kuwabakisha tena madarakani hata kwa mwaka mwingine mmoja ujao. Wanaotaka kususia wasusie, sisi tuko mstari wa mbele kwenda kuhakikisha tutawang'oa kwa njia yoyote ile, lakini njia za kidemokrasia. Naomba tukunje ngumi yetu hiyo ya Chaumma, tukunje ngumi yetu ya Chaumma hiyo kama ishara ya kujipanga na uchaguzi mkuu wa Oktoba. Chaumma! Chaumma! Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Asanteni sana.
Asante sana. Niombe sasa nimnyanyue ndugu Edward Kinabo tafadhali. Kwa dakika 2 naomba mzingatie muda maana muda umeisha.
Waheshimiwa sana watu wa Bariadi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Edward Kinabo, ni mkurugenzi wa itikadi, mafunzo na elimu kwa umma wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma. Watu wa Bariadi, sio siri Mpya. Wengi tuliopo hapa hakuna siri kwamba tumetoka chama cha Chadema. Uongo kweli? Lakini tumetoka Chadema sio kwa sababu tuna chuki na Chadema, sio kwa sababu tuna ugomvi na Chadema. Tumetoka Chadema kwa sababu tuna ugomvi mkubwa na CCM. Sawa sawa. Tungebaki kule tusingepata fursa ya kisheria na kikatiba ili uchaguzi uwe huru na wa haki. Sisi tunasema hakuna mtawala yeyote duniani atakayekutengenezea katiba nzuri, atakayekutengenezea sheria nzuri ili umtoe madarakani. Mtawala huyo hajawahi kuwepo katika dunia hii. Dawa pekee, njia pekee ya kupambana na CCM sio kusubiria katiba nzuri na sheria nzuri. Dawa pekee ni kuingia kwenye uchaguzi na kupambana nao. Sawa sawa. Bariadi oye! Bariadi safi! Lakini la pili, mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mabadiliko ya katiba hayafanyiki mitaani. Sheria na katiba zinarekebishiwa bungeni. Sawa sawa. Tunaingia kwenye uchaguzi ili tukapate wabunge wakarekebisha sheria mbovu, wakarekebisha katiba, tukapate chaguzi huru na za haki. Lakini jambo la tatu, tunaingia kwenye uchaguzi huu kwa sababu maisha ya Watanzania ni magumu sana. Tukiwasusia CCM, Watanzania mtakaa kwa miaka mingine mitano bila mtetezi kwenye vyombo vya maamuzi. Chauma, leo tumekuja na sera ya ubwabwa kwa sababu taifa la Watanzania lina njaa. Ukiona kina mama wanatembeza vitu vidogo vidogo wanauza, hawatafuti pesa ya kununua gari, wanatafuta pesa ya kulisha watoto wao. Takwimu za nchi hii zinaonyesha familia 100 za Watanzania, familia 59 hazina uwezo wa kugharamia mlo kamili nyumbani. Matokeo yake nchi hii tuna idadi kubwa ya watoto wasio na afya bora. Takwimu zinaonyesha 30% katika kila watoto 100, watoto 30 wamedumaa. Unapokuwa na taifa ambalo idadi kubwa ya watoto wamedumaa, taifa hilo haliwezi kupata maendeleo. Utapata madaktari wamedumaa, utapata mainjinia wamedumaa, hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo sera ya Chauma, sera ya ubwabwa ni sera inayotaka kuhakikisha Watanzania wanapata lishe bora. Tuondoe udumavu, tuondoe utapiamlo. Shule zetu zote za msingi kuna tatizo la watoto kutokuwa na chakula mashuleni. Wanafanya vibaya katika masomo kwa sababu hawali. Tanzania ni moja, lakini tuna Tanzania mbili ndani ya Tanzania moja. Watoto wanaosoma katika shule binafsi wanakula shuleni, wanasoma vizuri. Lakini watoto wengi zaidi ya 49% wanaosoma katika shule za serikali hawapati mlo wakiwa shuleni. Sasa nimetazama dira ya taifa. Dira ya taifa mpya inayotufikisha mwaka 2050 imesahau tatizo la kuhakikisha lishe bora kwa wananchi, lishe bora kwa watoto. Chauma tukiingia madarakani tutahakikisha tunaboresha lishe, kwa bila bora hatuwezi kupata maendeleo. Huo ndio msingi wa sera ya ubwabwa. Lakini la mwisho nimalizie, katika mkoa huu wa Simiyu 38% ya watoto wamedumaa. Tunahitaji kufanya mabadiliko. Tuna rasilimali nyingi, wenzangu wamesema. Tuna madini ya dhahabu, almasi na kadhalika. Lakini katika kila mwaka ripoti ya shirika la Global Financial Integrity, shirika linalotazama uadilifu katika sekta ya madini, imesema kila mwaka Tanzania inapoteza bilioni 1.5 za Kimarekani, sawa na shilingi trilioni 4 za Kitanzania, kwa sababu ya mikataba mibovu ya madini. Hizi ni pesa nyingi sana. Tungeweza kuboresha shule, tungeweza kuboresha afya, tungeweza kuboresha maisha ya Tanzania. Chaumma tutaondoa rushwa, tutaondoa mikataba mibovu, tutaleta maendeleo kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante, japo umenichukulia muda. Chaumma.
Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Wakili Msomi Hashim Rungwe, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara na Visiwani, Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wote wa kurugenzi na wenyeji wetu. Badugu bane mlimola baba esea bamayo bawiza. Amina. Mimi mtani wenu naitwa Susan Limbweni Kiwanga, natokea mkoa wa Morogoro, niliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Mlimba. Mimi kilio changu kama mwanamke nasema hivi, tumepata rais mwanamke. Sera ya CCM inasema mtoto kuanzia miaka 5 na mama mjamzito huduma bure. Uongo kweli? Sasa leo ni lini mama akaenda hospitalini na mtoto wake ama mjamzito akapata huduma bure? Hapa Bariadi ipo? Simiyu ipo? Sasa dawa yao kuwamwaga. Uongo kweli? Hatuwezi kukimbia mapambano, lazima tuingie kwenye uchaguzi, tushindanishe sera, tupate viongozi watakaotekeleza sera nzuri ili tupate nafuu.